Nimeacha hela, nimeacha hela, nimeacha hela nyingi. Sijaji huku kutafuta hela, kwani kuna hela gani ya kunipa huku ndani ya kanisa? Zingine zinatolewa na maskini kabisa, hizo ni hela za kula. Huwezi kufanya chochote bila kujua tunatoka wapi. Mimi ni mtu wa sayansi, lakini Mungu alinibariki, nisamehe kwa kulisema hilo. Kwa hiyo, kwa sababu nilikuwa na wivu sana, nilipofika sekondari kulikuwa na kuchagua sayansi au hati. Mimi nikamwambia walimu, nijazieni masomo yote yaliyopo. Kwa hiyo mimi wakanijazia yote 12, nikabeba na nilifaulu yote. Kwa hiyo combination zote zilizokuwepo mimi zilikuwa za kwangu, lakini nilipenda sana udaktari wakati ule. Kwa hiyo nikaenda science nikachukua PCB. Lakini nataka kusema nini? Wakati tunajifunza historia, nilikuwa na maana nimechukua yote, kwa nilikuwa najifunza. Akaja mtu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka ile, anachukua historia, akasema neno gumu sana, lilinifanya nipende historia. Akasema history is the mother of all subjects, historia ndiyo mama wa masomo yote. Alijua kweli kutetea somo lake. Nikasema anaongea nini? History is the mother of all subjects. Nikasema what is he talking? Nikabidi nimsikilize. Kweli akanishinda, akasema somo lolote unapoanza lazima uanze na background. Hasa background sio historia. Uwe mwana mahesabu, kama una solve mahesabu lazima utaanza hiyo formula, nani alidrive, alianzia wapi mpaka conclusion. Is that not history? Kama wewe ni mwana physics unataka kujifunza the law of what? Flotation, kwamba a floating body displaces its own weight, lakini lazima uende kwa Archimedes, tena utaenda mpaka alikozaliwa, halafu alipita wapi, mpaka kila kitu anachofanya. Is that not history? Nikasema huyu jamaa is correct. Na akasema if you don't know history you don't know yourself. Ni kweli si kweli? Kabisa. Ukijua historia hujijui mwenyewe.
Haleluya! Nimekuja kuwathibitishia kwamba mchungaji namfahamu kabla hajawa mchungaji. Aliwahi nitibu, nilikuwa nimeumia mkono, nilikuwa nacheza mpira kwenye hospitali ya mkoa pale Iringa. Kwa hiyo nimekuja tu, nilipopata taarifa, mara napigiwa simu, naambiwa hivi, nikaambiwa nitaenda kushuhudia.
Ajabu sana. Eti unajua maendeleo tunaenda na wakati. Tangu lini Biblia inaenda na wakati? Hermeneutics ya wapi umesoma? Na huwa namshukuru Mungu kunipa ka shule. Ningekuwa mbumbumbu wangenitesa.